LYANZUNGA. Hivi mimi toka muda lakini toka usiku mimi lakini mimi nawaambia mimi Msukuma kama hatabadilika, mimi haki ya Mungu ugomvi hautaishi.
Lakini wewe kabla hili jambo tumeliongea tangu jana usiku. Wewe umeshtuka tu, wewe mwenzio ametoka kuoga yuko kupaka mafuta miguuni. Sasa wewe mwenzio usipake mafuta.
Jambo bomba nusu. Tena mimi nawaambia ni hivi, haki ya tonga shahidi mchuzi. Huyo mimi huyo asipojibadilisha huyo. Yaani kweli mtu mzima wange anaamka tunapolala anaenda na kojoa ukutani kweli? Wala sipoomba msamaha. Haki ya Mungu mtamuweka atomic mimi.
Dogo. Dogo.
Unajua wewe Msukuma, wewe nitakupa atomic mimi.
Dogo. Dogo.
Nitakufurumua.
Usiku umeshindwa kumpiga, utampiga zaidi.
Jambi.
Jamani, shida nini? Yaani balaa tuache kuwaza bosi anakuja saa ngapi, nyewe tena mleta mambo ambayo hayaeleweki. Eh? Baada tuwaze bosi alete milungula nyewe mnaanza kuzozana wenyewe. Eh, Mwenyezi Mungu. Bosi afike mapema jamani, tupate hata milungula jamani. Eh, Mungu wangu tusaidie.
Wewe tunaongea vingine na wewe unaongea mambo mengine. Mimi nafikiri unaunga hoja. Wewe unaongea vitu vingine.
Yaani shida madogo nyinyi mna njaa. Naona. Maana toka mmeanza kupiga stori zenu mara bosi aje asije, mara sija mifanyaje, inaonekana nyinyi mlagi.
Yaani mimi yote wenyewe mnaongea, mimi nawashangaa tu. Mimi mwenyewe nimejiandaa, ndio maana toka asubuhi niko hivi. Najua leo siku ya bosi anakuja. Yaani nikitoka hapa nawaza cha kwenda kufanya. Yaani mambo mengine mimi najua yalishaichaga mimi hapo
Leo yuko wapi?
Au tufanye tu bosi asije.
sielewi kabisa. Anakuja. Yaani najipa moyo anakuja kwa sababu nikikata tamaa hata kuja kweli. Ama masuala ya kujilalamisha lalamisha kuongea sijui nini. Mara ya mwisho unapojikatisha tamaa bosi hatakuja kweli. Kwa sababu
Na anaweza asije kweli.
Usiongee hivyo, anaweza asije. Watu tumeshajiandaa.
Ila wewe ndio hapo sasa ndio hujui. Sasa yule ni bosi na yule ni binadamu na yeye anatembelea vitu vya moto. Haya sasa simu zinaitwa, anasema bosi ameingia mtaroni, tunafanyeje?
Mimi nakumbuka kuna neno moja wanasemaga uchawi unajiletea mwenyewe. Kwa hiyo sitaki kusema bosi hatakuja, hatakuja kweli. Mimi nataka yani saizi mnipage imani kwamba huenda zaidi atakuwa yuko maeneo ya Salaga, huenda yuko maeneo ya
Kwanza mimi kwa jinsi alivyoniuzi yule huyu Msukuma, bora bosi tena apate tu ajali hela tukose.
Sawa. Wenzako wako wapi?
Wenzangu wako kule wapo, naona sijui hawataki kazi, wapo wanakula chipsi.
Sasa wewe mbona mgeni wamekuachia kazi huku?
Ah, naiweza kiongozi. Naiweza.
Unaiweza?
Eh.
Sawa.
Eh. Asante.
Sasa mashine mimi nimeshaikagua.
Sasa ndio.
Nimeikagua iko vizuri kabisa.
Sawa.
Karudishe tu hivyo vitu. Nenda karudishe.
Ah, sawa.
Chafu karudishe.
Ah, sawa. Sawa.
Wale ni wafuate hao kwenye chips.
Haya.
Sawa.
Usitake kuikatisha ndoto yako.
Na yule ni mtu, ni binadamu na yeye.
Sawa, sasa tusiongelee hizo, watu tunasubiri hela hapa.
Dogo. Kauli
Yaani unajua kauli inauma wanasema.
Hongereni sana kwa kazi jamani.
Nashukuru.
Asante baba.
Hongereni sana.
Nashukuru sana.
Nimejaribu kutembelea machimboni kule. Nimeangalia kiukweli kazi imefanya vizuri.
Na tumefanya baba, walikuwa wanatusifu huko chini huko.
Nimeona huko tripu kama kuna tripu 100.
100 tu bosi pale zinaweza zifika hadi 120 ba.
Hapana bwana, kuna tripu 100.
Eti LYANZUNGA.
Anaongeza yeye hizo.
Hizo 20 utakuwa umeongeza za kwako hiyo.
Atakuwa ameongeza za kwake. Nadhani tripu 100, nadhani tumeenda sawa na malengo. Maana malengo ya serikali wametupa oda ya tripu 85.
Oh.
Kwa hiyo kwa hesabu tumebakiwa na tripu ngapi jamani?
15.
15.
Mambo ya mrungura hayo.
Sasa bosi, mimi nilikuwa naomba lakini samahani jamani kama nitakuwa nakosea. Mimi pale nyumbani kuna kamjengo sijamalizia kuweka renta. Sasa nilikuwa naomba labda katika hizo 15 zinazobaki Mimi nijitwishe hata tilipu moja kichwani niende nayo.
Hapana, hizo 15 hauwezi kujitwisha wewe kwa sababu ni mwenyeji mazingira haya. Hiyo hela ambayo nitakulipa utanunua kwa wengine. Nitawapa likizo. Baada ya likizo tutakuja kuendeleza hizo 15 ili tufike tipu 200.
Ndio.
Sawa? Lakini kwa wakati huu leo mtapewa hela yenu yote. Baada ya kupewa hela yenu yote, kisha maliza kupewa hela yenu yote, tutakuwa tuna likizo.
Oh.
Tutakapomaliza likizo tutarudi kwa ajili ya nini? Ya kupiga tipu 200.
Hiyo ndio michuzi.
Na kwenye tipu 200 tuna oda ya 190.
Amen.
Zote hizo.
190 kwa tabakiwa na balance ya 10. Lazima niache balance kila wakati, nadhani mnanifahamu.
Kweli mzee.
Kwa hiyo sasa kilichopo sasa kwa wakati huu sasa wote mtalipwa hela yenu leo.
Ndio. Ashukuru bosi.
Ila hela sijatembea nayo.
Oho. Tena.
Hela iko kwenye akaunti.
Tena.
Sawa? Kwa kila ngoja kwanza.
Sasa sisi, sikiliza boss, sisi wengine hatuna akaunti.
Ndio.
Sasa sijui hapo tunafanyeje hapo.
Hamna akaunti. Ambao hamna akaunti, kuna M-Pesa, tutafanya mambo ya M-Pesa.
Halo. Unasikia sasa?
Ndio.
Huko kwenye simu sisi wengine, mfano kama mimi, huko kwenye simu huko bosi, mimi nilisongesha nikawa nimenunua mbolea, watakata sasa huko.
Kwani songesha ndio shilingi ngapi?
Mpaka serikali zikija hapa zikukagua unatapeli.
Ni hela nyingi hizo, zingine nilikopa, nilinunulia mwenye wanasema dapu hii wakati napanda.
Shilingi ngapi? Dapu. Sawa, hamna shida. Tutaweka sawa mazingira.
Lakini mimi yani kama mimi hapa sina laini, sina hata simu.
Mambo yatakaa sawa. Wewe Msukuma vipi?
Nipo tu. Sasa mimi utaniwekea kwenye nini?
Wewe utakuwekea kwenye simu ya LYANZUNGA.
Nani? Wewe simu kumilia simu ya LYANZUNGA huyu. Hela yangu. Ni bora ukanitolee tu mwenyewe.
Basi wewe utaongozana.
Hapo sawa.
Wewe utaongozana.
Wewe. Nimejua. Nalifahamu hili. Chiweke kwa simu la LYANZUNGA hela yangu mimi kweli. Nimesota vile. Oho.
Kumbe unaniogopa.
Sio nakuogopa. Sema tu wewe nakuvumilia. Mimi sikuogopi.
Cha kuasa ni kitu kimoja tu. Hela hizi ni nyingi. Nimeshindwa kabisa kuzibeba kwa sababu nikija nikizibeba niweze kuwagawia, amwezi, zitawachanganya akili zenu. Na nafahamu akili za maskini. Wakishashika hela wanachanganyikiwa. Kwa hiyo kilichopo sasa, hela nitakazowapa
Kweli tutachanganyikiwa sisi na hela
mtachanganyikiwa, ni hela nyingi.
Kabisa utachanganyikiwa wewe, mbona
Ni hela nyingi.
tutachanganyikiwaje hela ambayo sasa nimeokota? Ni si nimefanya kazi.
Ya bosi ameshaona
Sawa, kwa mfano kama wewe operator, hesabu yako unavyoiona hapa una milioni 5. Hiyo hela ni nyingi sana nitakayowalipa. Kwa hiyo tunaomba wenye kununua mashamba wakanunue mashamba, wenye kujenga nyumba wakajenge nyumba na kununua viwanja. Inatakiwa mkawekeze.
Sasa hapo bosi.
Ndio.
Sasa haya mfano haya tumenunua mashamba sasa. Majembe tutapata wapi?
Sasa kwa mfano nitakulipa milioni 5. Ndio hela yako wewe. Shamba ukinunua la 800,000 utabakiwa na hela nyingi sana, utaweza kupata kununua majembe.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikatosha nani posolo pamoja na mpini.
Posolo shilingi ngapi ndugu yangu? Posolo ni shilingi 15,000 20.
Basi zilingi posolo vakazi. Posolo vakazi zilinga.
Wakazi 20,000.
Ah, kumbe isaga lepo hata ya ubale studio atengeneze ngoma inaweza itosha.
Nadhani imekaa sawa. Asanteni basi. So muda tuongozane, wenye akaunti wanipe na wenye wanataka M-Pesa tuongozane.
vitu ambavyo mtu anatakiwa aweke kwenye macho yake na akili zake timamu.
Ndio.
Yaani kabisa wewe huku tumehangaika tunabonda mawe, tunakwepa kwepana nini. Tena eti mzee anakuja naye kwa sababu anatupa mshahara, anatupangia na matumizi.
Si ndio hapo mimi na hata mimi nashangaa. Sasa eti kweli haya sawa, sisi amekuja ametupa fedha zetu. Si ndio jamani? Lakini kitu ambacho mimi nakifikiria, kwa nini yeye sisi tufanye kazi alafu tena yeye ange anatupangia masharti eti sisi tukanunue maposolo.
Si watoto wadogo.
Tukanunue maposolo sisi.
Tutume sisi kulima. Yeye analima. Yeye analima. Yeye kazi yake tu kuja kukagua kagua tu pale.
Alafu kitu kingine, na sisi jamani, uongo si kazi. Na sisi ni wazembe. Hivi yule hata kama anasema naweka hela kwenye akaunti, tunashindwa siku mkaba kumnyang'anya hiyo akaunti, tupasue, tuchukue hela.
Oh, yana bunduki yale.
Wanakuwa
Binduki.
Lakini kiukweli mimi nawaambia, mimi staili ya kufanya kazi kwa namna hii ya mtu mzima bwana, mimi mtu mzima bwana, mimi matumizi nayajua. Na niwaambie tu ukweli kupitia swala hili la huyu bwana Kitambi huyu, mimi nimeisha keleka, nimekwazika. Kwa hela hii ndefu nadhani nitakuja kurudi tena kufanya kazi huko. Mimi naishia na staili zangu mjini huko, kuna maisha yangu.
Ndio.
Alafu kwanza oa, alafu kwanza tunapoteza muda, tuondokeni kwanza.
Ila mimi
Yaani amesema vizuri mjini.
Oa, tuondokeni, tunapoteza muda, tunatupangia
Twende
Sasa wenyewe
je sisi mambo.
mjini.
wanakupangia pangia tu matumizi. Eti hela uende
Eti tuondokeni, tupangie. LYANZUNGA.
LYANZUNGA baba.
LYANZUNGA mwene.
LYANZUNGA.
Ah, LYANZUNGA.
Bwana.
Sasa naona safi.
Nyaula.
Sawa dada.
Do bye bye. Ndugu zangu, mimi nashukuru kwa hapa tulipofika. Lakini kwa hiki tulichokipata, mimi nataka nifuate idea za bosi.
Na bosi.
Nataka kutoboa baba.
Nataka nikanunue shamba Itewe, ninunue mbegu za viazi, ninunue vinguruwe viwili vitatu. Haya mambo mengine nijiongeze tu kwa ajili ya mbolea na mbegu na nini. Basi nahisi maisha yangu kwangu itakuwa ni sawa.
Hivi wewe njomo zinachaji kweli wewe?
Baba, kwa hiyo unataka kufuga nguruwe?
Kwa nyie
Hizi zinazodondoka dondoka na videli ovyo ovyo hizi.
sasa ni kweli. Ila nyie mmepanga kufanya nini labda?
Ah, baba, umeona kijiji kile pale ng'ambo kile?
Ndio.
Kwenye kijiji kile baba, mimi sasa hivi nina wanawake hao. Kuna vibinti viwili pale nilikuwa na vinyemelea, hii hele natosha kabisa kwenda kulipa mahari mzee.
Wawili.
Naenda kuongeza wanawake hao. Kuna kamoja keupe, kengine maji ya kunde.
Wawili. Ili wawe wanne 4G.
Wewe wanne.
Yaani una wawili. Tena bado misemo mtaka kuangalia vibinti viwili.
Eti.
Wewe mwenyewe. Kwa kweli jamani, dunia imegeuka hivi. Wewe kitumbo hiki taisha hiki wewe.
Sasa wewe unataka ukafuge nguruwe zinazokufa kufa. Si bora ni wewe wanawake ndugu zangu watanizalia watoto.
Tawaweza kweli? Jameni, jameni, jameni.
Mimi siwezi kuendana na idea zenu za ufugaji hizo.
Eti.
Mimi bora ni wewe wanawake wanizalie watoto.
Sasa eti ngosha.
Nguruwe.
Ngosha. Yaani yeye huyu mechi mbili tu za nyumbani zinamtoa jasho. Ndio aende tena akacheza za ugenini tena ziwange nne.
Wewe itaisha litumbo hili.
Huyo ni kiukweli jamani, nyinyi wote mko sawa, lakini mimi naona binafsi yangu huu mwili bwana Ngosha inatakiwa upate pumziko.
La moyo.
Manake tumechimba sana, tumekwaluzana kwaluzana huko chini ya manania nani huko.
Ni kweli.
Tunaingia mpaka fonka ndani kule. Mwili huu bwana inatakiwa upate burudani. Hapa ninachoona mimi kwanza niende mjini. Mji ule nakutamani sana. Nifike pale nipate angalau mabinti na kuburudika. Nikae niburudike, niuburudishe moyo. Alafu hela zitakazobaki unajua nitafanyaje hapo LYANZUNGA? Nanunua bati namalizia kale kamjengo pale.
Sasa mimi jamani, mimi naungana na huyu.
Moja kwa moja.
Ina maana kama tukifika mjini kule tunaburudika.
Ni burudani.
Tukisha burudika change zinazobaki si ndio tunanunua sasa hiyo misauzi. Mimi jamani naungana na wazo la LYANZUNGA.
Wewe tuko pamoja.
Lakini mimi kama nilivyowaambia, mimi naenda mjini kwanza, biashara yoyote nitakayokwenda kuikuta kule mjini ndio nitakwenda kuipeleka wapi? Kijijini.
Unarudisha majeshi. Safi.
Ila kwanza kabla sijafika kijijini lazima niende pale wamepaita wapi? Wamepaitaje pale Mafiati. Nikifika pale Mafiati nasikia kwamba pale Mafiati kuna samaki wanasema wanauza samaki watu.
Unaanza kukuta. Unataka samaki watu? Wewe tuko pamoja.
Nataka nikanunue pale.
Sawa jamani. Najua kila mmoja kwa hela tulizozipata, najua kila mmoja amepanga anaenda kufanyia nini.
Baba.
Sasa mimi nadhani iwe kila laheri kwa kila mmoja sinaenda kukifanya, na mimi mwenyewe mniache nikafuge hizo nguruwe na kununua mashamba mwenyewe
Fuga
Ah, wewe kafuge bwana.
anaenda kufuga. Ila mimi nawashukuru pamoja
Nyewe mafiati
Na sisi tunakushukuru baba.
shughuli ndugu zangu.
nendeni bwana. Mimi ngoja nikaongeze wanawake. Wale wenu mje mgongee ugali.
Wewe umalaya na wewe umekujaa.
Marufuku kuja kwangu kula ugali.
Sasa
Kwa hiyo Njomo naenda kufuga nguruwe baba.
nani kilo kilo msimu wa kufa mafua huu. Mafua ya gube unayajua?
Tena msimu mbaya wa 12.
Kuleni zenu huko bwana.
Baba vipi?
Bwana, mafuta yametuishia hapa.
Mafuta yameisha.
Ina maana uliweka Bukujelo?
Weka 5,000 mafuta.
Sasa baba Mwalupala, ulianzaje kuweka mafuta 5,000 wakati unajua safari ni ndefu hii?
Safari yenyewe tunayo ilikuwa ni ndefu, sikujua kwamba tunaenda ni huko.
Wewe tukusaidieje Mwalupala?
Tumtafute mtu aenda kanani akapate mafuta.
Nani sasa akakupatia mafuta?
Ngoja kwanza baba. Wewe Janzu. Hivi unamuelewa kweli huyu?
Huyu atakuwa kibaka huyu. Unajua kwa sababu gari tumetoka nayo huko vizuri vizuri kimaisha, mafuta maisha yanaishia hapa.
Eti kweli? Si ndio mwenyewe nashangaa mimi, eti kweli gari waje lazima. Sasa sikiliza, mimi kuna namna natakiwa tufanye.
Nadhani ndio tutafanya.
Wewe nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Anaweza akatuteka huyu. Na wasiwasi.
Huyu atakuwa na tamaa huyu. Huyu atatubaka huyu.
Anaweza akatubaka, eh.
Ambake nani? Au kubali tu mzee, wao wanakutelezesha.
Hapo ana kwa nani? Sasa sikiliza. Huyu yeye kwa sababu anasema mafuta yameisha. Twende. Twende, tunajua namna ya kufanya.
Tunafanyaje wakati mafuta yameisha?
Wewe twende.
Kabida mafuta yameisha, tunaenda kufanyaje?
Naenda kununua wewe.
Wewe Skabida. Bwana wewe matepo wewe mwenyewe uko
nisikilize mimi LYANZUNGA, kwani unakuwa mbishi?
Nikusikilize.
Wewe nisikilize mimi. Twende. Nani? Tena hela weka vizuri.
Nyo kuku kampanda jogoo.
Baba suka baba.
No.
Bwana tumekaa na mwenzangu hapo bwana LYANZUNGA. Sasa mbona tunaongea
Tunaongea na simu.
Hamna nani.
Pia zapo bwana.
Hamna shida. Mimi naongea na simu, kuna mtu nawasiliana naye ili apate kupata nani, tupate mafuta.
Hayo yamepatikana mafuta. Hata
Mafuta ya nini? Ila huyu naye
Ngoja niongee naye huyu jamaa kwanza ili tujue hapa tunafanyaje mchakato.
Mafuta baba yapo, achana na huyo.
Sikiliza sasa, we kata simu kwanza. Mbona wewe baba Mwalupala unakuwa uelewi? Sasa tulikuwa tunasemeje? Sisi tukanunue mafuta. Ina maana wewe baba hela ya nauli utukate kwenye mafuta.
Kwenye mafuta tuna nani huko?
Sawa, shida hamna wala hamna kitu.
Tupe kidumu.
Kipo kidumu. Ngashela leli galo ni hilo baba tipele ate
Shida neema.
Baba wewe tupe.
Shida hamna ili hapo gari. Mwende mkanunue mafuta mletage sasa hivi.
Sasa hivi tunarudi.
Haina shida hiyo baba. Swala la kuwahi. Haina shida. Mbona wewe tunakuaminia kwenye kugonga kia?
Nani? Ngosha. Take care of this area. These people black. Not what? Yaani katika siku za maisha Skabida ambazo nimeishi na wewe, yaani leo ndio umejua kunichosha. Wewe umemwaga kabisa pale Mwalupala. Sisi tukatafute mafuta. Tunaenda kutafuta mafuta sheli. Sasa tangu tumeanza kutembea na umbali mrefu tumeliacha gari kule. Ni pole ni pole. Haya, wewe huku sheli amefungua bibi yako huku.
Hivi LYANZUNGA, hivi hujue kwamba mafuta ni formula?
Ni formula hii.
Mafuta ni formula LYANZUNGA. Unajua mimi LYANZUNGA nimekufuatilia sana wewe. Tena vyakula unavyokula wewe ni mchanganyiko.
Mimi si ya pila pila tu.
Ehe. Kwa hiyo kwa vyakula unavyokula wewe baba, ukikojoa wewe lazima tupate mafuta. Na gari ile lazima iwake baba.
Yaani nikikwambia Skabida wewe huna akili, huwa unanibishia. Na hizi siku zote tunagombanaga, nikwambia wewe akili hamna hamna. Sasa haya, kama wewe uligundua hiyo kama hivyo vyakula ni formula na kukojoa kulikuwa na yani haki gani ya kutoka umbali mrefu kuja huku tukojole huku? Kwani pale pembeni tusingekojoa?
Atuone.
Si ni mafuta?
Mwalupala atuone.
Si ni mafuta?
Sikiliza, hivi wewe LYANZUNGA umewahi kufikiria yale mafuta yana harufu gani?
Sema zama mafuta na yenyewe bwana harufu yake haieleweki. Kuna muda unasikia tu harufu ya samaki, kuna muda unasikia harufu ya vibama, kuna muda kwenye mafuta humo unasikia harufu ya maparachichi. Yaani sijui yale mafuta hayana formula, sielewi formula yake.
Na rangi.
Rangi za hapo ndio mandonzi kabisa yani.
Sasa gala mandonzi baba, mandonzi gala wanakojolea. Tena kama ndio huko wanasema falume za Kiarabu huko, ndio vikojozi kule baba.
Ndio maana kule kuna mafuta mengi kule.
Maigeti kuna visima. Baba, mkojo ni formula. Mimi baba ni mkemia. Labda kama ulikuwa hujui, mimi ni mkemia mkuu. Mimi baba Toka kipindi kile kama ulisikiaga nimefaulu masomo yangu, nimepata scholarship, nikaenda huku wapi wanasema Tunisia.
Huko kwa matuna huko.
Ndiko nilikwenda kusomea huko mambo ya ukemia.
Ukaishia wapi baba?
Hapo nilipata scholarship. Scholarship.
Shi nini?
Scholarship.
Ukaishia wapi kutoka Tunisia?
Kule kidogo akasema elimu yangu imezidi, inatakiwa nirudi. Manake mimi hapo katika kufanya kwangu utafiti. Tulielewaga mimi kwamba nilisoma sana.
Umesoma sana nakumbuka.
Nikaenda hadi huko Tunisia. Tunisia kule nikasoma kule nikafaulu, nikaenda Vyevyendali.
Vyevyendali.
Vyevyendali nikapiga, nikaja chooni, Chuoni.
Chuoni.
Chuoni nikapiga, mawaziri na viongozi wa kule wakasema huyu hata elimu imezidi.
Mawaziri.
Elimu imezidi, anaweza akafanya hapa watu wa huku vijana wetu wakakosa ajira. Kwa hiyo pale wakanisafirisha na ndege, wakanirudisha Bongo. Lakini hiyo yote ilikuwa ni figisu ya kwao.
Ulipole.
Kwa hiyo baba, saa hizi nafikiria nifungue sheria yangu.
Sasa hapo kwenye sheria yako hapo, mimi ndakukusanyia vikojozi wa mji mzima.
Kusanya tena baba, mfano ukikusanya hata hawa kina Mwendungu wote, beba weka. Yaani tutapata mikojo mingi na hapa tutatengeneza soko la kimataifa. Lori zinakuja zinapakia zinaondoka zinapeleka Sweden, Bangladesh,
England, Subiladish na Usudani huko.
Na shikara nini nchi Shikarabangoshi.
Shikarabangoshi kwa Lubumbu tu.
Huko. Kwa hiyo baba, mkojo ni formula.
Sawa, sasa hapo wewe ndio hapa nimekupata. Sasa unajua Skabida, mimi kusema kweli nimekuelewa vizuri sana. Lakini nawaza ile safari bado ni ndefu. Sasa kama haya wewe katika utafiti wako umeskuti akili zako timamu umegundua kabisa tukikojoa ni mafuta. Mimi peke yangu hayatatosha. Sasa nilikuwa nakuomba kitu kutokana na wewe unapenda sana kipome cha karanga kile na zile nini titili
nani tetele.
Tetele.
Nyanyungu wanaita.
Kwa sababu na wewe unapenda sana kula na zile zina mafuta, karanga zenyewe zina mafuta. Kwa hiyo hapo tusaidizane. Nichape lita 2 na wewe uchape lita 2.
Nne.
Zinapatikana 4. Hapo safari hizi tumetoboa.
Na yule sisi hela hatumpi.
Mwalupala yule sisi tumeisha nani mafuta tutakuwa tumenani. Ila angalia usije ukatoa mashudu.
Hamna. We.
Usitoe mashudu bana.
Unasikia sasa? Angaliaga na walimwengu.
Walimwengu huko wapi mapolini? Chuja baba.
Ngoja kwanza baba.
Chunga usitoe damu sasa. Nisuka. Kula chuma hicho asha.
Watu kwenye gari.
Na wanauza mbali.
Mmenunua wapi?
Afro oil.
Mmenipa ni mikojo hayo bwana.
Mikojo?
Mikojo.
Mafuta hayo tumenunua
Ni mikojo hayo bwana. Angalia ni mikojo. Sasa ndio je mikojo kwenye gari.
Mikojo wake inakuwa hivi. Inakuwa hivi.
Mwalupala usitunanio.
Hamna, ni mikojo hii bwana. Angalia ni mikojo hayo. Nusa hata wewe mwenyewe uangalie.
Anusa nani?
Watu tutafute mafuta Mwalupala usimage
Hapo suka.
Kweli ni mikojo mmechukua wapi haya?
Wewe suka unajua kweli mafuta wewe?
Hayo ni mikojo bwana.
Ni petroli bwana.
Ni mikojo hayo bwana wewe. Mikojo.
Oya, mnamuona Fatuma?
Jamani, dereva ni nani?
Dereva ni mimi.
Dereva ni mimi hapa dada, karibu sana.
Wewe ni dereva wewe?
Sasa wewe ni dereva wewe?
Kwa sababu nikwambia kachukua spana ukaze tairi kule.
Yaani wewe kukupa tu ajira tu hapa siku chache kwa nini gari unataka kunipanda kichwani wewe?
Jamani, mbona siwaelewi?
Achana na udada unaenda.
Dada, unapigwa.
Achana na hao, hawa ni machizi tu. Hata hela nauli hawana hapo walipo. Na walipia mimi. Ila kama una shida na dereva, yule kule.
Wewe bosi, mbona watu wako mawatuma mafuta hawanani, hawarudi toka saa ile, wako wapi? Na wasubiri hapa toka muda mwingi hawaonekani. Wako wapi? Hawaonekani hadi saa hizi. Dada, ndio wewe mwenyewe umetumwa mafuta naona safiri.
Ndio.
Mbona umebeba begi?
Nasafiri.
Sawa, twende.
Sawa.
Haya.
Nimesema nataka nipende kwa mbele nini?
Subiri ngoja nini dada
Wewe jamani, huyu dada ambaye mnamng'ang'ania sana wakati mimi ndo dereva.
Lakini Mwalupala.
Sasa huyu tulikuwa tunasema pande kwenye reverse.
Hamna, apande huku mbele. Ngoja.
Na wewe na kisola hicho na kidogo sana.
Panda dada huku.
Na mimi huko sita tosha.
Wanatosha wawili.
Wawili wewe.
Ngoja waingie wawili.
Nini sasa?
Wewe
Hamna kupanda huku, ngoja nipande mlango.
Ngoja.
wewe Mwalupala.
Lakini wewe ndio umesababisha.
Sasa wewe Mwalupala.
Nyuma nyuma kundi tupande.
Ina maana Mwalupala.